Katika sehemu ya tatu ya makala maalum za ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete nchini China, tunaanza kumulika shughuli alizozifanya akiwa katika jiji la Shenzhen. Japokuwa historia ya jiji hili lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1991.64 inarejea miaka 1700 iliyopita, mapinduzi yake kiuchumi yanahesabiwa kuanzia mwaka 1979, wakati huo kikiwa kijiji kidogo cha wavuvi, iliamuliwa kuwa Shenzhen pawe ni ukanda maalum wa kiuchumi, yani Special Economic Zone. Tangu wakati huo kumefanyika mapinduzi makubwa ambayo sio tu yanahesabiwa kuleta mabadiliko kwa jiji hili, bali jiji hili sasa linatajwa kuwa ndio mfano na kitovu cha mabadiliko ya kimapinduzi kwa uchumi, uboreshaji na kufunguka kwa taifa kubwa namba 2 kwa uchumi duniani, yani nchi ya China. Hii leo jiji la Shenzhen linakaliwa na wakazi takriban milioni 10,500,000. Pato lake kwa mwaka ni dola za Marekani bilioni 237, huku wastani wa pato la mtu likiwa dola za Marekani 22,000 kwa mwaka kulingana na takwimu za mwaka 2013. Uchumi huu mkubwa umeliwezesha jiji hili kushika namba 2 kwa kuwa jiji bora la kibiashara nchini China kulingana na orodha ya Forbes ya mwaka 2011 na jiji la pili duniani kwa kuwa jiji lenye ushindani kulingana na viwango vya wachumi. Haya yote yamesababisha Shenzhen kuwa mahali ambapo mataifa mengi duniani, hasa nchi zinazoendelea, kwenda kujifunza mbinu za kufanya mabadiliko na mapinduzi ya kiuchumi. Ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete katika jiji hili la Shenzhen ikaanzia katika jumba la makumbusho ambalo limehifadhi historia ya wapi jiji hili limetoka, mapinduzi makubwa ya kiuchumi na kimfumo liliyoyapitia, na zaidi limehifadhi vielelezo vya fursa za kiuchumi na hali ya sasa ya jiji la Shenzhen. Waziri wa mambo ya nje Bernard Membe akazungumzia umuhimu wa jumba hili la makumbusho katika historia ya Shenzhen.
Kwamba hii ni nyumba ya makumbusho ambaye hero au shujaa wa jimbo la Shenzhen anaitwa Deng Xiaoping, ambaye alikuwa mpinzani mkubwa sana wa mzee Mao Zedong, ndio alileta reforms kuanzia mwaka 67 ya kugeuza Shenzhen ambaye awali ilikuwa ni nchi au jimbo ambalo lilikuwa na maji tu na misitu na watu walikuwa 500,000 wakati huo, na huyu ndio alileta mapinduzi makubwa ya kubadilisha mfumo wa ujamaa kwenda kwenye mfumo wa soko. Na Shenzhen sasa ni nchi au ni jimbo ambalo lina maendeleo makubwa sana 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 ya utaalamu wa ICT, kampuni iliyojenga inayotaka kujenga bandari ya Bagamoyo, ile Merchant, China Merchants, ndio huyu aliyeipa ardhi, ndio aliyewapa kibali cha kufanya kazi mpaka wakawa kampuni kubwa sana. Sasa hivi anataka kuja kujenga kule Bagamoyo. Ni kiongozi mmoja mkubwa sana ambaye ukimwacha Mao Zedong katika reforms au katika mabadiliko ya mfumo wa kiuchumi, Deng Xiaoping ndio wanamuona kama kiongozi mkubwa. Sasa ukiangalia picha yake unaona walivyoitengeneza na gari aliyokuwa anaitumia, mji wa zamani aliyoukuta na mji aliyoujenga, ndio wanamuona kama shujaa wa jimbo hili la Shenzhen, ambaye sasa teknolojia yote ya China imejaa hapa, electronics, makampuni kama ya Huawei ambayo yako Tanzania yako Shenzhen, ZTE iko Shenzhen, China Merchants iko hapa. Kwa hiyo ni jimbo ambalo kila wageni wa dunia wanapofika wanakuja Shenzhen. Sasa Shenzhen ndio imeungana na Guangzhou ambako Watanzania wengi na dunia mzima inakwenda kufanya shopping yake. So wanamuona Deng Xiaoping kama ni mwana mapinduzi hasa aliyebadilisha mfumo wa ujamaa China na kupeleka kwenye mfumo wa soko.
Rais Kikwete na ujumbe wake wametembelea jiji hili kwa lengo la kujifunza mambo mahususi ambayo Tanzania ina maslahi nayo, pamoja na kutumia fursa zilizopo Shenzhen kwa maslahi ya Watanzania. Ametembelea bandari ya Shenzhen ambayo ni ya tatu duniani kwa usafirishaji mkubwa wa makontena. Mwaka jana bandari ya Shenzhen imesafirisha makontena milioni 23,280,000 ikitanguliwa na bandari za Shanghai na Singapore.
Hivi unadhani Sri Lanka wana biashara ya pale wenyewe? Ni transshipment.
Yeah, exactly.
Sio kwenda Singapore pale hamna chochote, ni transshipment.
Yeah. Na sisi Bagamoyo itatusaidia sana kwa hiyo transition
Na ndio maana nasema, ndio maana sasa Mbegani ile haina ushindani na bandari ya Dar es Salaam.
na bandari nyingine yoyote hiyo, quite right, mheshimiwa.
Pale Mbegani nyinyi mnakwenda nayo no, Na mameli makubwa kama haya yanabeba mizigo ya nchi nyingine.
Takriban miaka 30 iliyopita katika eneo hili la Shenzhen hali ilikuwa ni ya kawaida mno, ilikuwa ndio kwanza maendeleo yanaanza. Lakini katika sehemu hii ya bandari ya Shenzhen ambayo sasa ina uwezo wa kupitisha meli kubwa zinazokwenda duniani na inaishika namba 3 duniani kwa uwezo wa kusafirisha mizigo, hivi sasa imekuwa ni simulizi kubwa na moja ya vyanzo vikubwa vya uchumi hapa China. Na hapa Rais Jakaya Kikwete na ujumbe wake wamekuja ikiwa ni moja ya nia zake za kuhakikisha kwamba maeneo ya bandari ya Tanzania nayo yanaongezewa uwezo ili Tanzania nayo ijiimarishe katika nyanja ya bandari na iweze kusafirisha mizigo mikubwa na kuipatia nchi kipato kikubwa. Ndoto ya Rais Jakaya Kikwete katika ziara hii ni kuhakikisha mfano huu unaigwa na fursa zote za bandari Tanzania zinatumika kukuza uchumi. Aidha, Rais Jakaya Kikwete akashuhudia utiwaji saini wa mkataba wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Mradi huu umepangwa kugharimu dola za Marekani bilioni 10 na unatarajiwa kuanza mwezi Julai mwaka 2015. Tanzania inatekeleza mradi huu mkubwa kwa ushirikiano na nchi za China na Oman kupitia kampuni ya bandari ya China itwayo China Merchant Holding International CMHI na mfuko wa serikali ya Oman uitwayo The State General Reserve Fund, yani SGRF. Katika mazungumzo na Rais Jakaya Kikwete, wawakilishi wa taasisi hizi za China na Oman wamemhakikishia Rais Kikwete kuwa wapo tayari kuhakikisha mradi huu unatekelezwa na kukamilika kwa wakati na unaoletea manufaa wanayoyatarajia Watanzania.
我们已经制定了项目的整体推进时间表。只要 时间表中的各项 任务都能 按期完成，项目可以在2015年 1 月正式启动。
Kwa sisi China tumepanga kuanza mradi huu mwezi Julai mwaka 2015 endapo maandalizi yote yatafanyika kwa kuzingatia muda.
但这还需要海 防政府付出更加扎实的努力，特 别是在管委会成立、特区 相关立法 等方面下大功夫。
Kilicho muhimu ni kwamba tunahitaji kuungwa mkono na serikali ya Tanzania, hasa katika uanzishaji wa mamlaka ya ukanda maalum wa kiuchumi na usajili wake.
We have made the general agenda for this project.
Ni muhimu kuanzisha mamlaka ya ukanda maalum wa kiuchumi kwa sababu mamlaka hiyo ndiyo itakuwa chombo muhimu cha kuunganisha utendaji kazi wa bandari na serikali pamoja na biashara ya ndani na nje ya nchi.
The project can be started in July 2013, as long as all the preparation tasks are done on time. What's important is that we need more real support from Tanzania's government, especially in terms of establishing a special economic zone authority and related legislation.
Chombo hiki ndicho pia kitahusika na kufanyia kazi changamoto zote za bandari. Kujenga bandari ya Bagamoyo ni jambo jipya kwa Tanzania. Italazimu taasisi mbalimbali kufanya kazi kwa pamoja ili kufanikisha mradi huu. Inawezekana baadhi yake hazitaelewa nini tutakuwa tukifanya na hivyo kuleta ugumu. Sisi hatutaweza kupita kila taasisi wakati wa utekelezaji wa mradi huu. Hivyo tunaomba serikali ituwekee utaratibu utakaowezesha kufanya mambo yote katika sehemu moja itakayoratibu shughuli zote badala ya kwenda katika kila taasisi.
Secondly, Shekou had top-level design and it had an innovative system.
Kwa hiyo tunapendekeza Tanzania itumie uzoefu wa China na Omani na mahali kwingine duniani juu ya uanzishwaji na uendeshaji wa kanda maalum za kiuchumi ili kuwepo mamlaka itakayohudumia bandari ya Bagamoyo kwa ufanisi katika nyanja zote.
It's challenging to develop an economic layout. With new system, Shekou Industry Zone set up a special economic zone authority at the very beginning, which was responsible for all the economic affairs and directly.
We look at Bagamoyo project not as a port project. We look at it as a center.
Sisi Oman tunaangalia mradi huu wa Bagamoyo kama sio tu mradi wa bandari, bali kama kituo cha Bagamoyo kitakachoihusu Afrika Mashariki yote.
We want to create in Bagamoyo investors from all over the world. We look at it as port investment either in the food, mineral, financial, tourism, real estate.
Tunapoona Bagamoyo kama kituo cha uwekezaji kwa sekta mbalimbali zikiwemo fedha, utalii, ujenzi na majengo na kadhalika.
This is the strategy.
Matarajio yetu ni kuona mambo yakitokea kwa uhalisia. Tusingependa kuona mambo ya kwenye makaratasi tu, bali mambo yatokee. Iwepo miundombinu ya uhakika itakayowezesha lengo lilokusudiwa kufanikiwa. Kwa mradi huu tumeyalenga mambo mawili makubwa ambayo tungependa yatokee.
In this case, it is a joint and we really expect a lot from today I think
Kwanza ni sisi wenyewe kuwekeza fedha kwa uhakika na mradi kufanikiwa kujengwa, na pili ni kuhakikisha kuwa mradi huu unaleta manufaa ya kuzalisha ajira, maendeleo ya jamii, fursa mbalimbali za kiuchumi na kutoa mafunzo.
parties will sign. But again, we want to see infrastructure on the ground. We want to see only infrastructure.
Tunataka watu mbalimbali wanufaike, wakiwemo wafanyabiashara, wakandarasi na wengineo. Lengo letu ni kuwa kuanzia siku ya kwanza tuanze kuwafundisha wazawa juu ya shughuli za bandari, tufundishe vizazi na vizazi, na hatimaye wazawa waweze kufanya shughuli hizo za bandari wao wenyewe.
What we want the project from financial investors.
And financial investors all over the world look for one thing, the financial return. They call it, the finance people, they call it the bottom line. And the bottom line wanted to be blue, always, not red.
China Merchant Group brings with it in partnership with us.
Kwa upande wake, Rais Jakaya Kikwete naye amezungumzia furaha yake ya kuona mradi huu umefikia hatua ya kutekelezwa kutokana na ukweli kwamba hapa ni mahali pengine panapotarajiwa kuleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi kwa Tanzania, na akaahidi kuwa Tanzania itafanya kila liwezekanalo kuhakikisha mradi huu unaanza kama ilivyopangwa.
And therefore I agree with you that we should accelerate
Nakubaliana nanyi kuwa ni lazima tuongeze jitihada na kasi ili ifikapo mwezi Julai mwaka 2015 kazi ianze. Mmekuja na mapendekezo matatu ya jinsi gani jambo hili litafanyika kwa mafanikio, ikiwemo kuanzisha mamlaka ya ukanda maalum wa kiuchumi.
the pace so that in July next year, or even earlier, but you should start.
Kwa sasa Tanzania inayo mamlaka maalum ya uzalishaji EPZ.
And you have come up with important suggestions
Tupeni muda tuone lipi tutalifanya ili kama ikiwezekana tuanzishe kitengo ndani ya EPZ badala ya kwenda tena bungeni kutunga sheria ya kuanzisha mamlaka nyingine.
on how best we can expedite the processes.
Tutaongea na mwanasheria wetu kuona ni namna gani ya kufanya, ila cha msingi ni kwamba tupo tayari na tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha mradi huu unafanikiwa na mambo yanakwenda haraka.
Right now we have the Export Processing Zone Development Authority. Give us time and let's see how we can use its legislation
Tukishakubaliana tutawaarifu. Tumefurahi Oman wameungana nasi. Oman wana fedha, China wana utaalamu na sisi tuna ardhi ya kutekeleza mradi huu.
instead of us going back to Parliament for another legislation,
Kwa hiyo naamini kwa muungano huu mambo yatakwenda vizuri. Pia nakubali kuwa kwa jinsi mambo yanavyokwenda, sisi tunapaswa kujenga mazingira ya kuhakikisha mambo yanakwenda haraka.
create specific entities for the development of Bagamoyo Special Economic Zone. I am sure within that legislation there may be avenues.
Kufuatia mradi huu mkubwa, Rais Kikwete ametoa ufafanuzi kuhusu mradi wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo ambao anasema ni sehemu ya mradi wa uendelezaji wa eneo la kiuchumi la Mbegani.
Ni uendelezaji wa eneo la kiuchumi, yani Special Economic Zone, ambao mojawapo ya mradi wake ni bandari. Ndio maana hata unaona pale, hata pale ni unaona ile maelezo ni Bagamoyo Special Economic Zone. Kuanzia mwezi Novemba, kuna shughuli za kufanyika kila mwezi. Kila mwezi mpaka wanasema tu kwamba ile mpango kazi ule ukitekelezwa ni kwamba Julai 1 utekelezaji unaanza. Sasa ndio nimekumbusha ndugu zetu wa upande wetu sisi ni namna sasa ya wao nao tujipange vizuri ili ikifika Julai 1 tusitafute visingizio, unajua kwa sababu hii si mtu gani aliyekuwepo pale. Kwa hiyo nadhani lile liko mahali pazuri, lakini ujumbe mkubwa tuliopata kutoka pale China ni kwamba wenzetu wa Oman na wa China sasa wako tayari na sisi tuwe tayari ili kasi ya utekelezaji iweze kwenda na mpango ule ni mkubwa. Sasa lile eneo lile likiendelezwa kiuchumi litasaidia sana, litasaidia sana kwa nchi nzima pale, kwa sababu kutakuwa na viwanda vingi vitakavyotengenezwa pale, watajenga mji mpya. Itabakia ile Bagamoyo kongwe ile ila kutabeba jina la Bagamoyo, lakini sio Bagamoyo, ni Mbegani kwa kweli. Hata sijui anaelewa maana unaita Bagamoyo alafu na mbali sana na Bagamoyo yenyewe, lakini ndio jina wale rahisi kwa kulitambua. Kwa nadhani ni fursa nyingine, lakini ile pale sasa pale ni mafanikio tumezungumza nao wale. Sasa nasema tunataka kuona maeneo ambayo sasa hivi tunazungumza ya maeneo ya kiuchumi ni pale Mtwara, Tanga na Kigoma, hayo manne ya kwanza hayo, na tunataka na kwa Zanzibar na kutupata eneo lingine la kiuchumi. Sasa ni namna gani tutajipanga na sisi naamini kwamba tukianza pale kwa maana ya wenzetu wa China na Oman wana uwezo mkubwa wa kifedha, tunaweza tukaanza na maeneo mengine kwa haraka na tukatafuta pia na wabia wengine, lakini iwe ile pale itakuwa ndio mfano wetu wa nini kinachoweza kikafanyika.
Pamoja na kutembelea bandari ya Shenzhen inayoendeshwa na kampuni ya China Merchant Holding International Group, Rais Kikwete ametembelea makampuni mengine makubwa mawili yanayojihusisha na masuala ya teknolojia ya mawasiliano ambayo ni Huawei na ZTE. Akiwa katika kampuni ya Huawei ambayo inamilikiwa na wafanyakazi wa kampuni hii kwa asilimia 98, Dr. Kikwete ameelezwa kuwa kampuni hii inazifikia nchi 140 duniani, inaongoza kwa utoaji wa huduma za teknolojia ya mawasiliano, na kwa nchini Tanzania inashirikiana na kampuni ya simu ya TTCL katika utekelezaji wa mradi wa Mkongo wa Taifa. Katika mazungumzo rasmi, makamu wa rais wa kampuni hii ya Huawei Li Zhengwei amemweleza Rais Kikwete kuwa kampuni yake ipo tayari kushirikiana na Tanzania katika kuboresha sekta ya teknolojia ya mawasiliano na habari.
And Huawei also support and appreciate Tanzania to become the ICT hub of.
Rais wa huduma za serikali wa kampuni ya Huawei David Wang akaeleza jinsi kampuni hii inavyoshirikiana na Tanzania kuboresha teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA.
Beside our business in Tanzania, Huawei worked hard on the community issue.
Licha ya biashara yetu na Tanzania, Huawei tunataka kuwa sehemu ya jamii ya Watanzania.
We want to be a part of community members. We don't want to be a foreigner and a stranger just doing business in Tanzania.
Hatutatakiwa kuwa wageni wanaotaka kufanya biashara Tanzania tu.
We want to be part of community members.
Ndiyo maana tumeelekeza nguvu zetu katika utoaji wa mafunzo, utoaji wa misaada katika jamii, kusaidia tafiti na miradi ya maendeleo.
That's why we put our efforts on training, on community charity issues, on the helping the local research and development programs.
Huu ni moja ya mipango endelevu ya kampuni ya Huawei nchini Tanzania.
That is one of the important sustainable development plans of Huawei.
Kwa kuzingatia maendeleo ya teknolojia ya mawasiliano, jambo hili litaendelea kuwa muhimu Tanzania kwa sababu ya kuboresha maisha ya watu na kuboresha mikakati ya serikali.
Looking forward for the future in Tanzania, ICT technology will continue to play an important role to improve people's life and improve government strategy.
TEHAMA ni muhimu katika maendeleo ya viwanda. Kwa uongozi wako Mheshimiwa Rais, tunatarajia Tanzania itaendelea kuwa kitovu cha maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa nchi zote za Afrika Mashariki.
ICT is more important than ever in enable growth industries. With your leadership, we believe Tanzania is and will continue to be the hub of East Africa.
Napenda kukuarifu Mheshimiwa Rais kuwa tayari tunayo miradi mitatu inayoendelea Tanzania. Tunashirikiana na kampuni ya simu Tanzania TTCL.
And I'm pleased to report to Your Excellency and the delegation, we have three important projects is ongoing.
Tumewekeza nguvu nyingi katika kuboresha mtandao wa mawasiliano ili uwafikie Watanzania wengi zaidi.
The first one is the project together with our partner, TTCL.
Katika muda mfupi ujao, kila mtu aliyeko kijijini atapata mtandao wa mawasiliano wa internet kama ilivyo kwa mtu yeyote aliyeko mjini.
We have put a lot of our efforts to improve the broadband access to local people. For that vision, in the future, every village will be covered by broadband.
Kijana wa kijijini Tanzania atakuwa na uwezo wa kupata internet kama ilivyo kwa kijana aliyeko Washington Marekani na kwa kijana aliyeko Beijing China.
Every boy living in a village will have the same equal opportunity with the boys living in Washington or Beijing to the cyberspace.
Tunaamini kuwa mradi huu utakuwa na manufaa kiuchumi na kijamii.
So that is to guarantee the smooth divide between the geography different sports.
Kwa hiyo ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma ni muhimu kwa mradi huu.
And we believe these projects will bring great economy and social benefits to the whole societies. Public-private partnership is important to this program.
Kwa upande wake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete, pamoja na kupongeza ushirikiano uliopo kati ya Huawei na TTCL katika uboreshaji wa teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, ameitaka kampuni ya Huawei kuharakisha mradi wa usambazaji wa mtandao wa Mkongo wa Taifa ili ufike mpaka wilayani baada ya kukamilika katika ngazi za mkoa. Amesema vipindi vitano vilivyotengwa kwa ajili ya kutekeleza mradi huu ni virefu mno na kutaka muda huo ufupishwe.
What you're doing with TTCL is something that I'm familiar with, but I do not know
Ninafahamu kuwa mnafanya kazi na TTCL Tanzania na ninawapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Vodacom, Zantel, mobile phone.
Nimefurahi pia kuwa mnafanya kazi na kampuni nyingine za Tanzania ikiwemo Vodacom na Zantel.
Point to biggest project you engage in is the
Jambo muhimu tunalolifanyia kazi kwa sasa ni kuhusu uenezaji wa mtandao wa Mkongo wa Taifa.
network. My wish is which I've always been told
Ninachohitaji mimi ni kuongeza kasi zaidi ya usambazaji wa mtandao huu kwa kuzifikia wilaya zote za Tanzania.
Yao I would like us to move fast enough quickly and get to the district.
Na swali langu kwenu, mtafika wilayani lini?
So when are you getting there?
Hilo ndilo swali langu, vinginevyo kwa mambo mengine na washukuru kwa jitihada zenu za kuiwezesha Tanzania kuwemo katika ulimwengu wa teknolojia ya habari na mawasiliano.
That's my only question. Otherwise, the rest of the things I thank you for your support in trying to anchor Tanzania into the ICT.
Nasisitiza, ninachohitaji ni Mkongo wa Taifa kufika wilayani haraka. Na lengo langu kutaka kuwezesha utendaji kazi wa serikali kwa njia ya mtandao, kwa sababu mkifika makao makuu ya wilaya zote itakuwa mmeunganisha mawasiliano ya kimtandao kati ya serikali kuu na serikali za mitaa.
But we have some other friends of mine contributing here, members of the delegation. But my interest is to see your fiber network reach the district
Lakini nimeambiwa kasi sio nzuri, japo kuwa mmefika mikoani.
quickly.
In terms of progress of this project, from our side, we are flexible.
Kuhusu maendeleo ya mradi, Mheshimiwa Rais, sisi hatuna tatizo na unachotaka tukifanye.
Upon your policy requirement, we can put more resources into Tanzania and
Tutaongeza rasilimali zaidi Tanzania.
Tutaongeza timu ya wataalamu na watendaji ili shughuli ifanyike na kukamilika haraka.
To have the submarine cable.
Nimefanya kazi kubwa ya kuhakikisha Tanzania inaunganishwa na mkongo wa mawasiliano wa chini ya bahari, na sasa tumeupata.
That is the superhighway. And when Tanzania did not have it, we were depending on the satellite.
Kabla ya hapo tulitegemea mawasiliano ya kupitia satellite.
I remember when
Nakumbuka nilipokutana kwa mara ya kwanza na Bill Gates mara nilipopata uraisi, alinitia moyo na kunishauri kuunganisha nchi na mkongo wa chini ya bahari kwa sababu kuwa kuendelea kutumia satellite ni gharama mno ikilinganishwa na mkongo wa chini ya bahari.
I first met with Bill Gates after became president, we were discussing this one. And he's the one who encouraged me. He said, look here, satellite is too expensive, go for the fiber optic. So that's why I agreed to take this big loan from China.
Ndiyo maana nimekubali kuchukua mkopo mkubwa kutoka nchini China ili kufanikisha mradi huu mkubwa.
For the first loan and the second plant. That's why, when people are telling me that they have 5 phases, I said, this and what the thing that I told the minister was that if you do that way, the last phase, which will be the smaller one, would be more expensive than the 4 phases.
Na nilichomwambia waziri wangu wa masuala ya mawasiliano ni kuwa endapo tutatekeleza mradi huu kwa muda mrefu kwa awamu ya 5, tutakuja kujikuta awamu ya mwisho inakuwa ghali zaidi, pengine kupita awamu zote 4. Ninachosema, tekelezeni mradi huu haraka na ukamilike, na baada ya hapo ibaki kazi ya kushughulika na mabadiliko yoyote yatakayotokea kutokana na teknolojia.
I said, okay. Because if you take so long to implement, the last phase in terms of cost will be much more expensive than all the 4 phases probably, because it takes a longer time to implement. I said, take the shortest possible phases, finish it, and then what you simply do is when the technology advances, you just add up. You just do the improvement to the technology.
Akiwa katika kampuni hii ya Huawei, Rais Kikwete pia ameonyeshwa na kupata maelezo juu ya teknolojia ya kufunga kamera katika majiji, mfano Dar es Salaam, na hivyo kurahisisha masuala ya ulinzi na usalama. Na pia akaelezwa juu ya teknolojia ya mawasiliano ambayo inawezesha mtu mmoja kuendesha treni nyingi akiwa ofisini, maelezo yaliyotolewa na wafanyakazi wa Tanzania waliopo kwenye kampuni hii ya Huawei.
Au Mlimani City tunaweza tukatoa usalama wa kiasi gani, au tutafanya vipi, au barabara zetu kwa mfano kama Mwenge, Ubungo, Tazara au kwenye mbuga zetu za wanyama tunaweza tukatoa usalama wa uhakika kivipi? Tuangalie solution yetu ambayo ina sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza kabisa tuna kamera. Sasa GSMR inatumika mawasiliano kati ya treni na ground ili kuweza kucontrol ile treni. Yaani mtu yuko ofisini anaziona treni kama 10 zote, anaendesha mtu mmoja, anaendesha sasa hivi akitaka kusimama kuongeza speed kutoka ofisini, sio lazima ziwe na dereva.
Aidha, Rais Kikwete akiwa katika kampuni ya ZTE ambayo pia inajihusisha na masuala ya teknolojia ya mawasiliano, pia ameelezwa jinsi kampuni hiyo ilivyojizatiti kiteknolojia na nia yake ya kushirikiana na Tanzania.
But right now our company can provide more advanced systems.
这 是 国营单位的啊，你们跟他们有合作吗？
This is a combination of our routers, data.
Kwa haya yote, Rais Kikwete amesema ana imani ushirikiano wa kampuni hizi mbili za mawasiliano za China na Tanzania utailetea manufaa makubwa Tanzania kutokana na nia yake ya kuboresha sekta ya teknolojia ya habari na mawasiliano ili itumike katika huduma za elimu, afya, kilimo na nyinginezo kwenye maendeleo. Hadi kufikia hapo, tumefikia mwisho wa makala hii iliyokuletea sehemu ya tatu ya ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete nchini China. Nikiamini kuwa utakuwa umejionea mambo muhimu kwa Tanzania yaliyofanyika wakati wa ziara hii na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.